Hello, mambo vipi? Wanasema kwamba usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo nimekutana na mwanadada mmoja ambaye anasema kwamba Jini Mahaba amekuwa rafiki yake mkubwa katika maisha yake na anaenjoy sana kuwa na Jini Mahaba huyo. Hebu tumsikilize mwenyewe imekuwaje kwaje mpaka analipenda Jini Mahaba. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sophie.
Nani?
Sophie.
Wabenipo.
Ah, wewe, mi Sophie kama Sophie.
Sofi kama Sofi. Baba yako anaitwa Sofi na wewe Sofi.
Ah, mi ni Sophie kama Sophie, hilo ni inabidi unijue hivyo.
Nikajua Sofi kama Sofi ni Sofi kama Sofi, Sofi baba yako afu wewe unaitwa Sofi.
Inawezekana.
Bana, nimepata nafasi ya kuja kupiga stori moja mbili tatu na wewe kuhusiana kwamba unasema Jini Mahaba amekuwa rafiki yako mpendwa katika maisha yako. Usipokuwa na Jini Mahaba maisha yako yanakuwa hafifu. Ni kweli hicho kitu?
Ah, iko hivyo.
Mwanzoni sikuamini, ndio maana nimefunga safari ya kuja kupiga stori na wewe ili unipe ukweli kuhusiana na hilo linalolisikia kwamba Jini Mahaba ni mpenzi wako, yani rafiki kipendwa. Hivi unaweza kutuambia ni kipi hasa kilichokuvutia mpaka kubandikizwa Jini Mahaba?
Kabla ya yote, cha kwanza mi napenda sana mapenzi.
Unasema
Napenda sana mapenzi, yani napenda mapenzi, napenda kufanywa sana.
unapenda mapenzi?
Yeah.
How?
Yani sijui nielezeje, lakini napenda sana. Yaani hapo wenyewe ninapokuangalia natamani hata.
Mimi hizo kazi siziwezagi, basi tu ni muonekano tu cover hivi. Okay. Unatarajia labda ni katika kuyapenda mapenzi yako hayo. Kwa hiyo nataka kuniambia hata akitokea mwanaume yote mpo tayari kufanya hata muda huu?
Yaani niko tayari, niko free muda wowote. Hata wewe hapo ukitaka tuondoke zetu.
Subiri kwanza. Unasikia? Hivi ni mtu gani maarufu ambaye unatamani mpaka sasa, yani kwa muda huu, yani ukimpata upo tayari kufanya naye? Mtu gani maarufu?
Mtu maarufu at least Aristote. Yaani ndo naye nitaenda kumjaribu nimuone yukoje kama na wewe.
Aristote mzee wa vikao.
Eh.
Unatamani?
Natamani naye nimuone yukoje, yani anaweza shughuli, kama hawezi.
Maarufu gani mwingine ambao labda unatamani kufanya naye ghafla ghafla na Jini Mahaba wako?
Ghafla ghafla ni wa Mitego.
Nay wa Mitego mzee wa Kifee.
Ndo huyo huyo naye na vile alivyo vile.
Unaweza kaona likaa cover tu lile, unaweka kwenye shughuli japo kimwili chako kidogo kidogo akapumua akatoa mijasho moja. Unaamini hicho kitu?
Sasa kama akishindwa si basi naachana naye.
Mtu mwingine maarufu ambao unatamani kutoka naye?
Mtu mwingine nani? Nani? Nani?
Diamond. Diamond vipi, hujamwazia?
Ah! Mungu wangu, tena Mungu aniepushe.
Kwa nini?
Diamond vile alivyo vile, brother man, brother man, yani sharo sharo, hapana, mimi simuwezi.
Au ni kama wanamsifia sana Diamond kwamba shughuli anaiweza vizuri, kwa nini umtaki?
Kwa kipi alichokuwa nacho? Ungeona kila siku anaachana achana na watu, shughuli hawezi yule.
Ile kuachana ni kwamba ameshindwa kutulia, kwamba anaweza mtu yeyote anamweza tu.
Yaani tu niseme kweli, Diamond mimi simwezi. Kwa shughuli yangu haiwezi. Kwa kweli.
Sasa unafikiri hiyo hali ambayo unaitaka wewe bila kuwa maarufu utawapatapata wanaume unawataka?
Kwani tatizo umaarufu, tatizo kazi.
Lazima utumie mitandao ya kijamii kwa kutangazia biashara yako kwamba mimi napenda sana hichi kitu. Kwa mfano unaweza ukamtumia Karma Story, watu wa Udaku, Udaku TV, Michambo Site, umeona? Watu kama hao na Juma Lokole, watu kama hao unaweza ukawatumia, bana, naombeni mtangaze kwamba mimi napenda sana nipate mwanaume anayejiweza. Unajua itasaidia sana, au unaonaje?
Unaweza ukafanya hivyo, lakini wengi wao wanaokimbilia ni vile ambavyo navyo haviwezi kazi.
Ushawahi kumcheki Karma Story?
Karima Story hapana, sio Juma Lokole.
Juma Lokole? Mbona umecheka?
Hapana, kwa kweli.
Mbona nimesema Juma Lokole umeshtuka kidogo?
Juma Lokole si hata
Kuna kitu hapo.
hapana, kwa kweli Juma Lokole hapana. Kwanza hawezi, kwanza si atamkasirisha hata jini lenyewe litamu.
Hawezi kazi yule.
Yo, sinitafutie kesi.
Unajua Okay, achana. Sasa inatakiwa mimi labda nikushauri Sofia, kwa sababu tayari hilo jini unalo na unapenda sana mapenzi. Unaonaje tu watumie hawa watu wa mitandao ili wakusaidie kidogo kupush push. Kwa mfano interview kama hii hapa, Juma Lokole anaweza akaiposti, Michambo Site, Karma Story na wengine wengi ambao kidogo wako kwenye social media. Itakusaidia wewe kupata mwanaume unamhitaji. Unaonaje?
Hapana.
Hawa watu ni kuongea nao tu, ukiongea nao wanaweza kukusupport kabisa.
Hapana, ni kwa kazi hii ambayo mimi naifanya hii ya kupenda mapenzi, napenda kwa sababu mwenyewe najiboost, najiweza babu.
Kwani kazi yako kubwa mjini hapa nini?
Ukitaka kujua kazi yangu utakufa bure.
Kwa hiyo kazi yako ni hiyo hiyo mapenzi au?
Kazi
Naona unacheka sana. Ikitokea mtu labda amesema, Sofia mimi nataka kwa Mparange, Unajisikiaje? Unaanza kumuuliza, je, unaweza kazi au unakubali tu mradi kwa sababu kazi?
Kazi anaweza?
Unaanza kumuuliza swali hilo. Na akisema ndio maana nimekutafuta naweza, afu ukaenda kule akashindwa, anapata adhabu gani Jini Mahaba anampa?
Sio kwa Jini Mahaba, kwanza mimi nampiga faini.
Wewe peke yako kabla Jini Mahaba hajampiga faini unampiga faini?
Nampiga faini.
Faini ipi?
Anatoa pesa, si amenisumbua. Kazi hawezi alafu anataka.
Unaweza kutuambia kwamba umeanzaanza vipi, yani umeanzaje anzaje mpaka wewe Jini Mahaba akawa rafiki yako? Kwa sababu haonekani na afu unaniambia rafiki yako, umeanzaje anzaje?
Unajua kwanza hakuna kitu ambacho kinafanyika bila chanzo eh? Na hakuna kitu ambacho utakuja tu eti useme jamani mimi Jini Mahaba. Unajua kuna sababu imenifanya mpaka nikaa na urafiki na Jini Mahaba.
Hiyo sababu ndio imesababisha mimi nikafunga safari nikaja kukuhoji wewe kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Jini Mahaba akawa rafiki yako. Jini Mahaba haonekani, afu wewe ni rafiki yako, afu unampenda sana. Watu wanamchukia sana kwa sababu jini kama jini hapendwi. Imekuwaje wewe unampenda?
Mimi nampenda sana. Sababu ya mimi kuwa na Jini Mahaba ni nyinyi hapo.
Sisi kivipi?
Yaani nyinyi hamwezi kujishughulisha, yani hamjishughulishi. Hivi unajua tukimwongelea Jini Mahaba kama Jini Mahaba, anajua kazi, unajua hilo?
Huyo Jini Mahaba anajua, unajua bado umeweka katika utata. Kwa sababu swali nililokuuliza ni kwamba umeniambia Jini Mahaba ni rafiki yako, na ndio maneno mengi nimeyasikia kwa watu kwamba Jini Mahaba ni rafiki yako. Ikabidi nifunge safari kuja kupiga swali na wewe nijue kweli huyo Jini Mahaba ni rafiki yako kivipi? Yaani nachotaka kujua kwamba huyo Jini Mahaba ni rafiki yako wewe kivipi?
Jini Mahaba ni rafiki yangu tena sana, na pia tuzungumze tu ukweli, Jini Mahaba ni mpenzi wangu.
Anavaga nguo?
Ilo kuvaa nguo sitaki kujua, kwa sababu tunaposhughulikana mimi na yeye ni yeye.
Wanasema Jini Mahaba haonekani kwa macho ya kawaida. Imekuwaje na ulikutana naye vipi Jini Mahaba mpaka akawa rafiki yako akawa mpenzi wako?
Mimi nimetoka hapa nikafunga safari hadi kwa mganga, sema tu cha ukweli. Nilipoenda kule nikamuelezea matatizo yangu, nimuelezea
Matatizo gani?
sishughulikiwi vizuri,
Ulikuwa umeolewa?
sijaolewa, yani mwanaume tu yoyote ambaye nampata hayuko, yani hayuko, kwanza hawako romantic, unajua hilo. Alafu hawawezi kazi, hawanifikishi kwa kweli.
Umeshatembea na wanaume wangapi?
Hey, 50.
50 wote wanalala na wewe? Aisee, una stamina, ndio maana ukamtafuta Jini Mahaba. Kwa hiyo mganga alikupa masharti gani mpaka kukutanisha na Jini Mahaba?
Masharti ambayo nimepewa mimi ndugu yangu ni siri, lakini alinibandikiza tuseme. Yes.
Alikubandikiza, kuna dawa zozote alikupa ukatumia?
Yeah, alinipa nikatumia. Siku ambayo watu wamenipatia nikatumia usiku, huyo mtu alifika, hilo jini mnalolisemea ni jini, maana mimi namchukulia ni kitu cha kawaida. Alifika na akafanya vile ambavyo mimi nataka.
Okay. Kwa hiyo tokea Jini Mahaba akaja kuwa rafiki yako, hakuna mwanaume yoyote ambaye ushakutana naye?
Hakuna, labda nijaribu kwa sasa.
Kwani shughuli yako shughuli gani?
Mimi na shughuli pevu, ingaje hivi na mwili wangu mdogo. Mimi ni mdogo sana, unajua hilo? Ni mdogo sana, lakini na shughuli pevu. Kwa hiyo ninapokuwa na shughuli pevu nataka yule mtu ambaye tunaendana shughuli, tunaendana, lakini hakuna wanaume wote wako. Hamna.
Okay. Huyo Jini Mahaba anapenda kwa Mparange au Jini Mahaba huyo ambaye ni rafiki yako wewe anapenda wapi?
I say anapenda kwa Mpalange, anapenda sana. Mimi ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Kwa hiyo unapenda sana kwa Mparange? Aise?
Hivyo.
Sawa, umeniambia kwamba ulienda kwa mganga akakupa dawa ili Jini Mahaba awe rafiki yako. Kipindi unaenda kwa mganga ulikusudia kwamba unaenda kwa mganga anikutanishe na Jini Mahaba au ulienda kwa mganga akusaidie mwanaume wako afanye shughuli vizuri?
Mimi nilienda kwa mganga anipe Jini Mahaba. Kwa sababu gani? Wanaume zaidi 50 nimekutana nao wote kazi hawezi. Na maana wanaume 50 tu au nusu niliokutana nao kazi hawezi. Akinipa mwanaume wangu mimi ataweza kazi?
Kwa hiyo kila mwanaume uliyokutana naye ulikuwa unaweka ratiba kwamba nimekutana na mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka ukagundua kwamba nimetembea na wanaume 50. Ulikuwa unaandika pembeni?
Na kitabu changu kabisa.
Unahesabu kwamba mwanaume wa kwanza hawezi, mwanaume wa pili hawezi, mwanaume wa tatu mpaka wanaume 50.
Yaani ninao na majina ninayo. Nimeandika kabisa, nikienda kukutana naye hawezi kazi namwekea X, hawezi.
Unaweza ukataja?
Nitaachia aibu ndugu yangu.
Mtaje moja. Kuna star moja, kuna star hata mmoja katika watu wanaume 50 uliotembea nao?
Yeah.
Star yupi huyo? Mnongonezi.
Nitamtia aibu mwenzio. Unataka mwenzio?
Kuachana na Na swala la jini mahaba ambalo sasa hivi ni bwana wako nasema, kuna star yote hapa Tanzania ambaye unahisi kabisa hiyo kazi anaiweza zaidi hata ya jini mahaba?
Ni nahisi ndio nataka nikajaribu, sijui kama ataweza au la.
Nani huyo ambao unahisi kwamba huyu anaweza kazi, anaweza kamshinda jini mahaba na akimpiku jini mahaba? Kumbuka jini mahaba haonekani. Ikitokea labda huyo jamaa ambao unamuhisi huyo star akapatia kazi zaidi ya jini mahaba, unafikiri jini mahaba atakubali kweli kuachia mzigo uondoke?
Si akiweza akimshinda, naenda tu namtoa.
Kwani jini mahaba anakuja kwa njia gani mpaka kukufuata wewe?
Ndugu yangu, ukitaka nifuate kwa muda wako, kwa sababu ile nilienda nikapandikizwa. Sawa, amenifanyia anachokitaka. Kwa hiyo nikihitaji kumtoa naenda natoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba muda wote utakaopotaka jini mahaba ukimuita anafika?
Yeah.
Unatumia njia gani kumuita jini mahaba?
Njia ambayo natumia, labda uje nayo unione usiku nikiwa natumia hiyo njia.
Kwa kawaida jini mahaba, unapokuwa na jini mahaba kama mtoto wa kike, jini mahaba yule hapendi sana mtoto wa kike na friend sana na wanaume. Kwa mfano umenikaribisha usiku nije nione njia gani anakuja. Hivi haiwezi kaletea athari endapo yule jini mahaba akikuta nipo na wewe?
Haitokuletea tatizo.
Inasemekana kwamba jini mahaba ni mkorofi sana akiwa amempanda mdada fulani, alafu akatokea janaume lolote linamtaka yule mdada. Wanakuwa wakorofi sana. Umempoza vipi jini mahaba wako mpaka akubali wanaume wengine waingie?
Kwani wewe utakuja kwa njia ya kunitaka?
Sinataka nishuhudie kwamba huyu jamaa anakuja kwa njia gani.
Wewe unataka ushuhudie lakini hautaki kufanya na mimi au kulala na mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kama watu wapo, jini mahaba huyo uliye naye wewe anaweza akaja
Kwa kumuomba, lakini naweza nikamuomba, unahitaji kujua kitu fulani kutoka kwangu mimi, si ndio? Akaja tukafanya hiko, kaona okay, ni hiki hapa kitu.
anaongea.
Jamani, asiongee hilo litakuwa ni tatizo, unajua.
Sasa anakuja kwa njia ya upepo na amekupandikiza. Sauti yake unaisikiaje?
Nahisi ni kawaida kwa sababu nimeshamzoea.
Umeshamzoea, unamuona kwa macho?
Namuona.
Sasa anakujaje? Unajua mimi kinachonishangaza ni kwamba unasema unamuona anakuja, lakini tunavyofahamu sisi kwamba anakuja kwa njia ya upepo. Yaani njia ya upepo timizi, humuoni kwa macho, husikii sauti yake, lakini vyote hivyo unasema unavisikia, unasikia na unaona kwa masikio yako kabisa. Inakuwaje kwaje hapo?
Kwanza turudi tena nikwambie kitu fulani. Nilikwambia nimepandikizwa. Tunaelewana sijui? Nimepandikizwa. Kwa hiyo na kama mtu nimepandikizwa nilienda kuomba nishughulikiwe vizuri. Haiwezekani tu kitu kije alafu kinanishughulikia nisikione.
Unajua sitaki kuamini kabisa na sitaki kuona katika masikio yangu. Yaani sitaki kabisa kuona katika masikio yangu unachokiongea kwamba ni kweli kweli kabisa jini mahaba haonekani, lakini wewe unamuona. Ana umbo gani? Ana umbo la kibinadamu au ana umbo la kintunsu vile?
Hiyo kinusu vile ndio kidudu gani?
Kintunsu vile ni wadudu fulani hivi wanakuja mfumo wa popo bawa. Wenyewe wanaelezewa sana kinadharia, lakini ukitaka kumuona anakuja kabisa kama lipopo bawa hivi, wanaita kintunsu vile. Lakini jini mahaba ni tofauti kabisa. Sasa unanishangaza sana, sitaki kabisa kuamini katika masikio yangu.
Jini mahaba.
Unanichekesha.
Jini mahaba kwangu mimi anakuja ni kama tu mwanaume wa kawaida.
Mwanaume wa kawaida.
Anakuja katika umbile la kiume. Yes, anakuja katika umbile la kiume.
Okay, umeniambia kuna star mmoja ambaye unatamani sana ukajaribishe kama anaweza shughuli kama anavyokushughulikia sana huyo jini mahaba. Ningetamani kujua msanii huyo ni nani?
Wa kwanza huyu tuseme
Wapo wengi?
ni wengi, sinataka nijue unafikiri utafanya nani
Una mpango wa kumsaliti jini mahaba wako?
namsaliti wapi? Mimi naenda kujaribu ili niweze kumpata, nimpate mtu ambaye ataweza kumpiku. Tunajuana sijui hapo.
Kwani huyo jini mahaba ni binadamu? Unajua hata hapa tunapokuoji ushangai yupo anatuangalia tu.
Na nakusikia.
Sijui ananisikia? Ananisikia? Wewe.
Sasa unaenda wapi?
Hivi unadhani kitendo cha wewe kwenda kwa mganga na kukubandikiza jini mahaba imesaidia kitu?
Aisee, imesaidia sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaridhishwa.
Naridhishwa, alafu kuna kitu kipo, yani natamani muda wote kufanya mapenzi, natamani nifanye mapenzi muda wote, natamani hata wanaume wote nifanye nao.
Kwa hiyo mtu yoyote akijitokeza kwamba anataka kufanya mapenzi na wewe, kweli kazi. Basi kama mlivyomsikiliza, huyu anaitwa Sofia, ni jini, ana jini mahaba. Kazi kwenu wanaume mnaopenda kazi maalum, magoli 13, 20 na kuendelea.